Mimi naitwa Tadei Lista Mremeta, ni wakili wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ipi ni kiongozi wa chama. Kwa leo of course sio siweza kupiga kura, lakini kama ambavyo unafahamu kila chama kinaweka wakala, sawa. Lakini kwa namna ambayo ni ya ajabu, wakala wote wa Chadema wameondolewa kwenye vituo vyote, sawa, kwenye vituo vyetu vyote, na walipata barua, wana barua zipo, barua zipo, wameingia kwenye vituo wametolewa. Lakini sio hivyo tu, hata wagombea ambao sheria inaruhusu pia kuingia vituo na kutoka, nao wamezuiwa kufika vituo, wala kuingia nayo vituo. Lakini wagombea wa CCM ambao pia wao wako ndani ya vituo na familia zao na watu wengine kama hivyo.
Ni sehemu gani hapo?
Kwa hiyo
Ni katika kituo gani labda?
Vituo hivi vyote, yaani kwa mfano hapa nipo kituo cha Sawe, kituo namba 1, niko na mgombea wa Chadema, niko na wakala hapa.
Sawa, wakala, kabla tujazungumza na.
Lakini hiyo ni kwa vituo vyote. Mimi nilimpigia afisa uchaguzi kuongea naye kwamba kwa mujibu wa kanuni, kanuni haimzuii mtu wa kawaida au mgombea kuwa wakala. Sasa tulionao wote wameapishwa na barua zao. Kwa nini wameondolewa? Akasema kwa mujibu wa kanuni ni kweli kwamba kanuni za uchaguzi hazimzuii mgombea au mtu wa kawaida kuwa wakala. Lakini wao wakapiga wamepata ufafanuzi kutoka kwa wanasheria wa TAMISEMI, na wanasheria wa TAMISEMI wanasema mtu akiwa ni mgombea na wakala atoke, haruhusiwi. Au mawakala wengine wa Chadema waondolewe. Sasa tukasema uchaguzi unakuja na kanuni. Kanuni ipi inamzuia? Lakini kama kanuni ipo kimya na haisemi chochote, mfasiri anaweza kuongezea maneno kwenye kanuni ni mwanasheria wa TAMISEMI. Kama haipo kisheria. Kwa hiyo ni kimsingi kwa lugha rahisi ni kwamba haya ni maelekezo kutoka TAMISEMI. Na mwana uchaguzi anasema mimi ni mwajiriwa wa serikali, na bosi wangu ni TAMISEMI. Kwa sababu kupingana nao tunachoelekezwa. Kwa maondolewa mawakala wameondolewa.
Na wakili Tadei, kila taratibu mlizikamilisha ama kulikuwa kuna labda kuna taratibu ambazo
Yaani tulikuwa kama kuna umakini tulikuwa nao hali ya juu kwenye hilo swala. Kwa sababu kanuni za uchaguzi zipo, ndio zinaongoza uchaguzi. Hakuna ambacho kilikiukwa. Hata wewe ukiwauliza kwamba hao wagombea hao wakala wameondoka kanuni ipi, hawana kanuni ambayo inafanya waondoe. Sasa kama msimamizi anakuambia ni maelekezo kutoka kwa wanasheria wa TAMISEMI, that means sio kanuni. Maana kanuni inatakiwa useme kanuni ya 5, kanuni namba ya ngapi, si ndio? Kanuni fulani ina backup uamuzi wangu. Hawana hiyo kanuni. Haya, mtu ameapishwa, ana barua ya utambulisho. Anaondolewa kwa nguvu ya wakala, nguvu ya msimamizi na jeshi la polisi. Sasa unaambia sio kilipa si ndio ile sababu barua aliyofuta huko kwa kwangu hana nyaraka yoyote. Kwa hiyo sio ndio maelekezo. Sasa maelekezo mtu ana nyaraka. Basi substitute uamuzi yako kwa sababu pia tumewaambia tuandikieni basi uamuzi wenu kwamba mmeondoa gombea wetu wote kwa sababu mnasema maelekezo. Anasema sita sio kuandika. Hiyo ndio position.
Na wakili Tadei, ni chama chenu tu ama pia vyama vingine vya siasa mawakala wao pia wamezuiwa?
Sasa kwa sehemu kubwa unajua kwa maana yetu kwa maana wetu uchaguzi ni kati ya CCM na Chadema tu. Yaani wagombea mawakala ni CCM na Chadema tu kwa sehemu kubwa. Vyama vingine havipo. Uvioni. Na hivyo sasa hizi ilikuwa ni kuondoa sisi kwa sababu sisi na katika maeneo yote hayo kwa sababu tuna uwezo mkubwa kushinda. Unaona?
Kwa hiyo na ni mawakala wote wa jimbo la Babati mjini hapo.
Hayo unaambiwa Mawakala wote wa Chadema yaani mitaa na vitongoji na vijiji vya jimbo zima ambapo tulisimamisha wagombea. Yaani maeneo ambapo tumesimamisha wagombea yote wameondoa hao.
Hali ikoje hapo kwenye eneo ambalo hupo? Kwa sasa uko kwenye eneo la
Hapa nipo kwenye kituo cha Sawe na hali sio nzuri. Mpaka polisi wamefika, polisi hapa wamejaa hapa. Kwa sababu kuna rabsha na kuna mgongamano, kuna wananchi hawataki, wanashangaa kwa nini wakala wa Chadema yuko nje? Kwa nini kwa uchaguzi unaendelea? Hii imekuwa ni shida. Msimamizi ni mbabe.
Sasa wanaojitokeza kupiga kura pia hali zao zikoje hapo?
Yeye ndio kila kitu.
Labda wametaharuki kuacha kupiga kura?
Wana hasira, yani wanasema wanaona kama sasa kama hivyo tuondoke. Kama msiondoke. Yaani wao wapiga kura wenyewe wanakuondoka, wanapata hasira yeye. Sababu kitu kiko wazi kinaonekana, sio wananchi wenyewe ni uchaguzi wa mtaa. Watu wanajuana, sio watu wanajuana. Kwa hiyo watu wanaona kila kinachotokea, kila mtu anakifeel yani. Wakati huo yuko hapa mwenyekiti wa CCM wakati.
Sio kata, sio tawi, sio. Kila kata anapiga simu polisi.
Na hizo wameondolewa kuanzia majira ya saa ngapi?
Ile asubuhi tu wakagua wale wakagua vituo. Yaani waliingia vizuri. Kwenye vituo wakagua masanduku.
Okay.
Kwa hiyo wakaingia kwenye vituo vizuri asubuhi. Masanduku yakaguliwa. Wakati zoezi la kupiga kura linaanza, msimamizi akapokea simu. Alipokea tu simu akabadilika, akamwambia akawatoa wao na wagombea. Hawa wao wakala.
Okay, labda unaweza ukatupa mawakala hapo tuzungumze nao?
Mmoja huyo hapa.
Karibu.
Habari.
Habari ni nzuri, labda ujitambulishe majina yako na ulikuwa pia wakala wa chama gani? Mimi natokea Jambo TV.
Naitwa Emmanuel Bey kutoka hapa Sawe, ni wakala wa Chadema.
Okay, tuambie hali ilikuwaje na mliondolewaje na mliambiwaje pia?
Hali kweli ya wapigaji kura ni nzuri. Watu walikuwa na amani vizuri, wanapiga kura, waliokuja kutuondoa tu ndo hali ikabadilika.
Na nani aliwaondoa?
Msimamizi wa uchaguzi.
Akiwaambia chanzo cha kuwaondoa ni nini?
Anasema hamjakidhi vigezo na masharti. Tukaambia barua zetu hizi hapa. Ndio.
Oh, vigezo gani sasa mkuwaoji kwamba ni vigezo gani hivi ambavyo vinafanya mtuondoe kwenye kituo cha kupiga kura?
Wakala wa kwanza akasema yeye ni mgombea, ndo wakatoa. Mimi wa pili ambaye naye pia ni mgombea akasema na wewe hufai, uondoke.
Na taratibu zote mlifuata kwamba barua ya kiapo mlikuwa, fomu ya kiapo mlikuwa nayo na mlishaapishwa kila kitu?
Ndio. Ndio.
Okay, imekuathiri kiasi gani?
Nimeathirika sana kwa sababu wananchi wamehamasika kuja kupiga kura kuchagua viongozi wao, alafu kitu kama hichi kinafanyika. Kwa hiyo si taratibu nzuri.
Okay. Mawakala wa chama kingine wameachwa.
Wameachwa.
Waendelea na sasa hivi zoezi la kupiga kura hapo hali ikoje?
Limesimama kidogo. Ndio.
Hali ya usalama pia ikoje?
Ndio.
Hali ya usalama pia ikoje?
Hali ya usalama sio nzuri sana. Kwa hiyo polisi wako hapa, Green Guard wameletwa CCM hapa. Kwa hiyo hapa watu wameanza kutishwa tishwa hapa.
Ni wewe peke yako umeondolewa ama kuna vyama vingine?
Vyama viwili tu ambayo ni Chadema basi. Ni chama kimoja tu ambayo ni Chadema.
Halo, habari yako kaka?
Salama bwana, mimi ni mpiga kura, ni mwananchi wa kawaida. Niko kituo cha Sawe huku mtaa wa Sawe bwana.
Bila shaka ulijiandaa kupiga kura hapo vizuri.
Ndio.
Okay, hali ilikuwaje ulipofika eneo la tukio, eneo la kupiga kura?
Kwa kweli utaratibu mwanzoni ulianza vizuri.
Ndio.
Baadaye ikatokea sintofahamu kwa sababu baada ya mgombea wa chama kingine akatolewa nje, akabaki kwa chama kimoja tu. Akabaki kwa Chama cha Mapinduzi.
Okay. Sasa wewe kama mpiga kura, hali hiyo inajenga taswira gani kwako?
Kwa kweli demokrasia inaendelea kudidimia kabisa. Kwa kweli hatuna haki, tunanyimwa haki zetu. Kabisa kabisa.
Kwa sasa hivi wewe ulivyoona hali hiyo uliendelea kupiga kura?
Kwa kweli mimi kura nitapiga na niko nyuma nitapiga kura. Baada hali mpaka itulie. Hali ikishatulia kwa kweli ndo nitapata hata angalau hamu ya kupiga kura. Kwa sasa hivi kwanza sina amani. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamehamia huku wote. Sasa kwa kweli ni kama tunatishana maisha hapa.
Maana yake hali ya usalama haiko vizuri hapo.
Jeshi la polisi lipo. Wamekuja. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamekuja. Sasa kwa kweli hii mimi binafsi wamenipa taharuki.
Yes.
Kabisa kabisa, kwa kweli hii demokrasia kwa kweli inanipa mashaka kabisa.
Halo kiongozi.
Halo. Ndio kaka.
Habari mwenyekiti, labda ujitambulishe majina yako na pia ni mgombea wa chama gani?
Mimi ni mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Chadema.
Ndio.
Tuambie hali ilikuwaje hapo wakati unafika kupiga kura?
Kimsingi mimi nilikuwa ni mgombea pamoja na mwakala wa chama changu. Na nilipewa barua Na asubuhi nimefika kwenye kituo nikawakuta wasimamizi wanaandaa kituo hapo, nikawahi mapema kama wakala pamoja na mgombea. Basi baada ya hapo watu wakaanza kupiga kura. Baada ya watu kuanza kupiga kura, wako viongozi fulani wa CCM ambao ni mwenyekiti wa kata wakasema huyu mgombea hafai kukaa pale, hafai kukaa pale. Basi akaja msimamizi msaidizi akaniambia nitoke. Nikamwambia msimamizi msaidizi, na barua nimepewa. Sasa natokaje? Hili eneo usalama wake unakuwaje? Baadaye nikazungumza naye nikamwambia sasa nikitoka usalama wa kura huu unakuwaje? Wakasema wewe toka, tumekwambia toka, au kuna kitu unataka. Nikamwambia sasa sikia brother, sisi wote ni Watanzania, tuna haja ya kuelezana ukweli. Nipeni simu yangu, maana walininyang'anya simu asubuhi wakazima, na kitu ambacho sio sawa, maana hiyo simu tuliambiwa kule siku tunaapishwa tunatakiwa tuweke simu zetu silence, ili unaposikia njaa, unapokuwa na tatizo basi wasiliane. Lakini msimamizi msaidizi katunyang'anya kwanza, akatulazimisha simu tuzime. Nikamwambia lakini tumepewa maelekezo. Wakaniambia wewe ni mjeuri. Nikamwambia utaratibu kwani ulikuwa jamani, siku naapishwa? Wakasema hiyo habari tulileta simu hapo. Nikawapa simu. Lazima simu. Basi mimi nikabaki kwenye kituo. Sasa baada ya kutaka kunitoa, sasa wakati wanataka kunitoa nikamwambia nipeni simu yangu mimi niwasiliane. Sasa mnaponitoa hapo mnanitoaje? Basi wakanipa simu wakaniambia toka nje, wasiliane ukiwa nje. Basi sikukataa kwa sababu wakati huo wananiambia nitoke nje, wanapiga na wanapigia polisi simu. Mara kidogo polisi wamefika, mimi nimekaa nje pale, akaja yule msimamizi wa polisi anaitwa Chisano, akaniambia kiutaratibu, wewe hufai kuwa hapa kwa sababu mpiga kura akifika hapa anageuza mawazo yake. Nikamwambia sawa, sasa kama ndio hilo basi. Akaniambia fanya utaratibu mwingine, nikampigia msimamizi msaidizi nani, nikampigia.
Lakini kabla hujaendelea, mgombea, kanuni zinasema kwamba ukishapiga kura mgombea wenyekiti inabidi uondoke ukaendelea labda na shughuli zako, si ndio hivyo?
Naam, ndio.
Sasa kipi ambacho labda kilikufanya ukaendelea kukaa kwenye kituo cha kupiga kura?
Mimi sikukaa kwenye kituo cha kura baada ya kuambia nitoke, kwa sababu nilikuwa wakala, nimeenda kumtafuta wakala mbadala.
Ngoja kwanza, ulikuwa wakala ama ulikuwa mgombea wa wenyekiti?
Nilikuwa mgombea na wakala na barua nimepewa na halmashauri.
Wewe ni mgombea na bado ni wakala.
Ndio. Sasa baada ya kunitoa wakala, wakati naondoka tu yule askari akanifuata akaniambia piga kura. Nikapiga kura. Baada ya hapo nikaenda halmashauri, nikawasiliana na msimamizi, akaniambia fika ofisini. Nikafika ofisini nikahudumiwa. Hapa nilipo ndo nimerudi. Nimerudi hapa ndo nimewakabidhi wakala wangu. Sasa sijajua kilichoendelea, maana wakati wanapiga kura mimi sikuwepo, wakala hakuwepo.
Labda yes, labda walikujeruhi wakakupiga?
Na ndo maana naam, Hawakunipiga kwa sababu sikuwa mbishi. Lakini ningeendelea kung'ang'ania pale ndani, maana ningepigwa, maana nilisukumwa toka nje. Na ningejibu tu kusema mimi ni wakala nikang'ang'ania, ningechezea kichapo. Lakini kwa sababu mimi najua sheria ya nchi na taratibu zake, baada ya yule afisa wa polisi kunieleza, basi nikafuatilia hizo taratibu. Sasa wewe saa hizi tunapoongea, magari ya polisi ni mengi mengi mengi, na polisi wengi wamejaa hapa, pamechafuka.
Kama mangapi hivi?
Yako 1, 2, 3, 4 na 5, 4, 4, 4 zilizobeba polisi na mengine tu sijajua ni halmashauri, sijajua ni nini.
Hali ni nzuri, mwitikio ni mkubwa, watu wanajitokeza kupiga kura katika hali ya utulivu. Mwitikio ni mkubwa.
Hizo taarifa lakini umezipata kama mkurugenzi kwenye baadhi ya maeneo mawakala wa Chadema kuondolewa?
Hizo taarifa aliyeondolewa ni mgombea, alafu wakati huo anataka kuwa wakala, haiwezekani. Huwezi kuwa uwe mgombea alafu umekaa wakala. Unaielewa hiyo? Hiyo ni kwa mujibu wa kanuni. Tumewaondoa kwa mujibu wa kanuni. Wale ambao ni wagombea hawawezi kuwa wa mawakala kwa mujibu wa kanuni, ndio tumewaondoa.
Sawa, tusaidie.
Lakini mawakala wengine wa Chadema wanaendelea kusimamia kwenye vituo kama kawaida.
Kabisa. Tusaidie hili pia. Tumeambiwa pia hali ya usalama, wanadai kwamba mapolisi, magari ya polisi yameletwa hapo kwenye kituo kimoja kinaitwa kituo cha Sawe.
Sasa si ndio nikakwambia kama unataka taarifa njoo ofisini kwangu.
Napiga simu kutoka Arusha.
Sasa huna mtu hapa nani baba, wewe huwezi kujua ukweli katika mazingira hayo yani.
Sasa wanadai kwamba wananchi pia wametaharuki na wamekosa amani ya kupiga kura.
Mimi ndio nakusikia wewe. Uchaguzi unaendelea vizuri tu.
Kwa kiujumla tuseme Babati hali ni shwari.
Hali ni shwari.
Wito wako ni upi kwa baadhi
Watu wazidi kujitokeza kupiga kura. Watu wote waliojiandikisha tunawatoa wito wajitokeze wakatumie haki yao ya kuchagua viongozi bora. Na vituo vyote vinaendelea na zoezi katika hali ya utulivu. Hakuna fujo yoyote, dalili zozote za fujo tumezidhibiti. Kwa hiyo hali ni shwari yani. Hao wanaosema wameondolewa kuwa mawakala wasome kanuni. Kanuni zinataja wazi, zinabainisha wazi. Sasa huwezi kuwa wakala wakati huo ni mgombea.
Okay.
Waache kulalamika, warudi kwenye kanuni yani.